Hivi sasa Evans Asiba yuko tayari kutupasha mengi zaidi. Bila shaka Evans, najua uko mahakamani na naarifiwa kwamba watu 16 wanatarajiwa kufikishwa na kufunguliwa mashtaka katika mahakama huko mjini Nakuru baada ya kutiwa mbaroni wakifanya biashara ama wakiendesha operesheni za biashara maduka yao ya dawa bila kuwa na vibali vinavyohitajika. Sasa tuarifu zaidi, walikamatwa lini, walikamatwa sehemu gani, na ikiwa vituo vyao vimefungwa kikamilifu na mashtaka yanayowakabili hivi sasa.
Shukran sana ulivyosema, tuko katika mahakama hii ya Nakuru ambapo watu 16 wanatarajiwa kuleta katika mahakama hii kula kiapo kwa makosa tofauti tofauti yakiwemo yale ya kuweza kuendesha maduka ya kuuza dawa pasipokuwa na leseni kamili za kuwaruhusu kufanya biashara ile, na vile vile pia kuna yale ambayo yaliweza kunaswa akiwa na wale wahudumu ambao hawana vipaji, niseme kwamba hawana leseni za kufanya biashara ile, na waliweza tu kukamatwa hapo jana, na tutaweza tu kuzungumza na maafisa walioongoza shughuli hiyo katika jimbo hili la Nakuru hapo jana, wakiweza tu kuwanaza watu tofauti tofauti ambao watakuwa wanapelekwa mahakamani wakati wote kutokea sasa hivi mahakama hii ya Nakuru. Na tukianza tu, naomba tuje karibu tuzungumze tafadhali. Pengine tu ukianza tu kwa kujitaja, tuambie, tunajua kwamba mlikuwa na operesheni hapa jana Nakuru, hali vipi na mliweza kushika wangapi?
Good morning. Kwa majina anaitwa Julius Kaloi, rafiki oh, colleague wangu Dr. Saidimu and Dr. Kanji. Tulikuja jana kuangalia how the premises, the outlet of pharmacy operations are done in Nakuru and especially the suburbs within Nakuru town. Of course, as a strategy that we wanted to establish whether those premises are manned during the weekends and still during the non-official working days. And therefore, we started the work yesterday at around 4 up to around 8 in the evening. And our establishment is that most of the premises that are registered are left unmanned, manned by unregistered people. And therefore, that was part of the people that we actually arrested the numbers. And also there are few premises that are still operating without the valid licenses. And therefore, we managed to stop around 16 offenders who are actually in a few minutes appearing in court. Thereafter, we still want to instill the strategy in other regions so that we move out of the operations in the official hours, that is 8 to 5, so that professionals should actually know outside that bracket, also premises are supposed to be well manned so that the public can get the right medicine from the right people.
Hebu tuambie pengine ni nini kilichowavutia kuweza kuhakikisha kwamba mmeanza msako huu, kwa sababu hapo awali kumekuwa na zile dalili za wale watu kulalamikia kwamba pengine wanapata dawa ambazo si nzuri, hospitali zingine zikaweza kufungwa pasipokuwa kwa sababu hawajaweza kupata vile viwango vya vinavyostahili.
I think mwanzo ni kuwa tunapatanga informations kutoka kwa public, of course, as our stakeholders, na wanasema ya kwamba kuna zile maduka wanaonaga zinafungwa asubuhi alafu zinafunguliwa jioni, wakati sasa watu masaa ya serikali watu washatoka kwa kazi. So kwa hayo tukaona sasa those are risky businesses because of course there is no reason why you close your premises during the working hours and then open it during the non-working hours. So that actually prompted us now to do a plan, develop a new strategy on how to also carve those premises. In fact, our focus is that Nakuru is not the first place that we've started this weekend focus. We started in Nairobi and the soap came up very well. A few weekends ago, we did the slums of Nairobi where we captured a number of premises that stick around without being opened, and we managed to get those people. So basically is that they should know the government has its own strategies, and we are still going to adopt different strategies to ensure that the public can get the right services that they expect from the government.
Hebu tuambie pengine tu iwapo mna changamoto ni zipi hizo zile za ambazo mnapitia katika kitengo cha kuweza kuhakikisha kwamba zile dawa ambazo ziko katika, niseme dawa ambayo iko katika maduka kuuza dawa imepata ubora, imefika ubora wa kuuza wa dawa.
Mwanzo ya kwamba ni muhimu kuhakikishia wananchi that dawa zile wanapata We have laid good strategies to ensure zile dawa zinakuja Kenya ni dawa muhimu na dawa ambazo zinapaswa kutumika, si dawa mbaya. Mwanzo kabla dawa ingie Kenya inapitia hizi area tunasema zinaitwa port of entry, that is either through the sea ama through the airport. In those areas we have gazetted the port of entries, and therefore we are inspectors who always do the verification before drugs enter in the country. And now when the drug is in the country, we now have inspectors who are doing continuous surveillance. Like now what we are doing now, this is what we call continuous surveillance, to ensure that we continue checking the drugs. And then we have gadget to verify the drug at the site of inspection to see whether the drug is good for use. Now, changamoto ile kubwa ni hii. Kuna wale watu sasa, ndawa ni mzuri ya kutumiwa, lakini hule mtu anakupea ndawa hajahitimu. Na si ati hajahitimu kwa sababu yeye ndiye amefungua duka. Duka imefunguliwa na daktari ambaye anafanya for example hapa Nakuru PGH, lakini anatafuta mtu ambaye si qualified, anamwachia duka yake endelee kufanya nini? Kufanya biashara. So the risk now hapo ndio iko sasa ile kubwa, because yule mtu anakupea ndawa hajahitimu, lakini dawa ni mzuri, so anaweza kukupea dosage baya, anaweza pia kukupea ndawa ile sio ya ile ugonjwa umeandikiwa na daktari. Sawa sawa. So professionals should actually be careful. The board cannot fight illegalities alone. It needs the assistance of the pharmaceutical personnel that they ensure if you open your premises, then kindly be there or you leave a qualified person to man your outlet. That is actually the basic part of our focus. Thank you so much.
Pengine ulivyosikia huyo ni Bwana Julius Kaluya akiweza tu kutuambia sababu yao kuu ya kuwa hapa mjini Nakuru, wakiweza tu kuhakikisha kwamba yale maduka ya kuuza dawa zile ambazo hazijakuwa hazijapata ubora wa tuseme kwamba kulingana na kitengo chao ni kwamba wataweza kuwanaza wote, na pia wakihakikisha tu kwamba wale wanaouza madawa yale pia wawe tayari wamehitimu na wakapata leseni za kuweza kufanya biashara ile, isije ikawa daktari akaweza kufungua duka mahali na kuweka yule mtu ambaye hajaweza kufuzu katika masala ya kusimamia masala ya dawa katika vitengo tofauti tofauti. Kutoka jimbo la Nakuru tutasalia tu katika mahakama hii kuweza kuhakikisha iwapo ataletwa mahakamani ni lipi litakaloamliwa. Kutoka jimbo la Nakuru, kwenu studio, langu jina Evans Asiba.